Ndugu mtazamaji wa Freedom Studio, karibu tena katika kipindi chetu cha Maisha na Mziki. Leo nimetembelea studio ya Yubo J Music Sound anayepatikana Mkididili, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera. Okay, Yubo, mambo vipi?
Na si safi sana.
Habari ya uzima?
Tunamshukuru Mungu hatujambo.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri sana.
Ah, karibu.
Asante sana.
Ndio, tumekutembelea leo katika studio yako hii ili upate kutupa vitu vizuri na tujifunze vitu vizuri sana.
Sawa sawa. Karibu sana, karibu sana.
Okay, karibu. Watazamaji wanakusikiliza pale, karibu jitambulishe.
Kwa majina naitwa Yusuf Anton Cyprian.
Ndio.
Jina la kikazi naitwa Yubo J Music Sound.
Okay. Okay, asante sana Yubo Music Sound.
Asante sana.
Mmemsikia jina lake. Asante sana Yubo. Wewe ni mtu ambaye unajihusisha na mambo ya mziki. Je, ni mziki gani ambao huwa unauzalisha?
Mimi na kwanza kwa majina naitwa Yusuf Anton Cyprian na jina la kikazi naitwa Yubo J Music Sound, lakini pia najishughulisha na sanaa ya mziki ambapo nimebase kwenye gospel zaidi, lakini hata bongo flava napiga tu kabisa.
Ndio. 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 Unapiga na Bongo Flava. Okay. Ni vizuri sana. Umeanza lini hii kazi ya kuzalisha mziki wa Bongo Flava na gospel?
Aise, hii kazi nimeanza mwaka 2021, ndio nimeanza hii shughuli nikiwa pale mjini Ngara mjini.
2021. Ndio umeanza hii shughuli. Aha. Hapo ni vizuri kabisa. Je, ni kitu gani ambacho kilikuhamasisha wewe mpaka ukaamua kuanzisha kuzalisha mziki?
Aise, kwanza kabisa ndugu mtangazaji, mimi mziki naupenda toka nikiwa mdogo sana.
Ndio. Toka ukiwa mdogo sana.
Napenda sana mziki, ndio burudani yangu, lakini pia nikaona iwe sehemu yangu ya ajira ili niweze kupata chochote kitu kupitia mziki.
Okay.
Mziki naupenda sana.
Na tangia uanze kuwa una produce mziki, unazalisha mziki, umefanikiwa kufundisha kwaya ngapi au umefanikiwa kufundisha kwaya ngapi na either hii miziki mingine Bongo Flava kama ngapi kwa jinsi unavyokumbuka wewe?
Asante ndugu mtangazaji.
Ndio.
Kwanza kiujumla nafikiri siwezi nikaelewa idadi ya watu ambao nimeshawafundisha kwa sababu ni wengi sana.
Ni wengi sana.
Ni wengi sana.
Okay.
Lakini kwenye Bongo Flava, kwenye kwaya nimeshafundisha kwaya nyingi sana ambazo idadi yake siwezi nikaifahamu.
Okay, kwa unayokumbuka hata moja ambayo sisi tunaweza tukaifahamu kwa haraka haraka hapa Ngara.
Kwanza nimefundisha kwaya inaitwa Utukufu Morogwanza.
Ndio.
Nimefundisha kwaya moja ya Upendo Ngara mjini Anglikana pale.
Okay.
Nimefundisha kwaya ya Mkididi EAGT na nyingine nyingi sana.
Okay. Ya, ni vizuri kabisa. Hizo kwaya ulizozitaja, vipi kuna kwaya nyingine ambayo umeifundisha ambayo iko nje ya wilaya ama mkoa?
Ya, zipo kwaya kadhaa ambazo nimezifundisha nje ya mkoa wa Kagera huu.
Ndio.
Kwa mfano kuna kwaya moja inaitwa Jerusalem Katoro.
Okay.
Lakini kuna kwaya ya vijana pale Katoro kwa Pastor Yusufu Makala. Lakini pia kuna kwaya ya Mwanza Kasfeta katika chuo cha Sauti nimefundisha, ilikuwa mwaka 2022 na nyinginezo nyingi
Za nje ya wilaya ya Ngara na mkoa wa Ngara.
Lakini nimewahi kwenda kidogo nje ya nchi, Burundi huko nimeshafundisha kwaya.
Umeshafundisha kwaya? Hiyo kwaya unaikumbuka inaitwaje?
Kidogo ni jina la Kiruga, nimesahau jina kidogo, lakini ipo kwaya Burundi.
Okay.
Katika mji mkuu wa Burundi, Bujumbura.
Okay sana. Vizuri sana Yubo. Vizuri sana.
Kabisa.
Vipi katika mpaka unafikia hapa? Nafikiri kuna faida ambazo umezipata katika kazi yako hii ya sanaa ya mziki wa Bongo Flava pamoja na gospel.
Yeah.
Kuna faida ambazo umezipata, unaweza ukatutajia ni zipi? Kwa sababu lazima kuwepo na kakitu humo katikati.
Yeah.
Ndio, karibu.
Aise, moja ya faida ambayo nimeipata kupitia mziki,
Ndio.
kitu cha kwanza ni kwamba kwanza mziki hasa wa gospel unainjilisha. Watu wamepata kumjua Mungu kupitia mziki.
Unainjilisha.
Lakini pia kuna watu wamejifunza pia kupitia mimi, wakapata uzoefu wa walimu wa kwaya. Sasa hivi wako katika ajira zao, wanafundisha kwaya lakini pia wanafundisha miziki.
Ndio.
Kwa hiyo ni manufaa kwangu kwa sababu nimeweza kumtangaza Mungu kwa jinsi hii ya mziki.
Ndio. Okay. Wow, vizuri sana. Vizuri sana kabisa.
Okay, lakini pia ndugu mtangazaji, pamoja na faida ambazo nimezizungumza, lakini kuna faida binafsi ambazo nimezipata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza nimeendeleza maisha yangu kupitia mziki.
Ndio.
Sasa hivi siishi nyumba ya kupanga, nimejenga nyumba yangu mwenyewe, lakini nina usafiri.
Wow.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo nimezipata, lakini pia ndugu zangu, wadogo zangu wanasoma kupitia kazi yangu hii ninayoifanya. Kwa hiyo namshukuru Mungu, napata chochote kitu kupitia kazi hii ya mziki.
Wow, vizuri sana. Ndugu mtazamaji, tumemsikia na tumezisikia kweli faida ni nzuri. Ni nzuri sana. Bwana Yubo.
Naam, naam.
Nzuri kabisa, nimesikia hizo faida, mimi mwenyewe nimezipenda binafsi.
Asante sana.
Vipi, kuna changamoto gani ambazo hapo katikati umezipitia wakati unaendelea kufanya kazi zako hizi za mziki? Changamoto ambazo umezipitia 1 2 3.
Okay.
Yeah.
Swali zuri ndugu mtangazaji. Changamoto mojawapo ambayo nimewahi kuipata kwanza mwanzoni ni kwamba katika hii sanaa ya mziki mpaka watu waje kukuamini ni kuna gharama lazima uitoe.
Ndio.
Lazima utengeneze namna watu wanaweza kukuamini kabla hawajakuamini. Manake kuna wakati nilifanya kazi bure ili kwamba nionyeshe watu kazi zangu. Hiyo ni gharama ambayo nilitoa, nilipoteza muda wangu, lakini ni changamoto ambayo mwisho wa siku imekuja kunipatia faida. Lakini kitu kingine cha pili, changamoto tunazozipata ni mtaji kuwa mdogo kwenye hii kazi, kwa sababu hii kazi pia inahitaji mtaji mkubwa.
Okay. Ndio.
Lazima uwe na vyombo vikubwa ambavyo vinaweza vikakuzalishia kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo kidogo imenipa changamoto, lakini taratibu namshukuru Mungu naendelea vizuri, naendelea kuongeza kimoja baada ya kingine katika hivi ambavyo niko navyo. Asante.
Okay, asante sana. Ndugu mtazamaji, tumemsikia ambacho tumesikia faida ni kubwa na ni nyingi zaidi ya hasara au changamoto. Okay, Bwana Yubo, nimezisikiliza faida pamoja na changamoto ambazo umezipitia.
Naam, naam. Yeah.
Nimezisikiliza vizuri sana. Vipi, tangia ulipokuwa mtoto ulikuwa unatamani kuwa kama hivi ulivyo sasa hivi?
Ndugu mtangazaji, ni sahihi kwamba toka nilipokuwa mdogo nilikuwa natamani kuwa mwanamuziki, na hata nilivyokuwa nasoma shuleni nilikuwa nasoma, lakini lengo kubwa likiwa ni kwamba nitakapokuwa mtu mzima niendelee na swala langu la muziki.
Ndio. Ndio.
So hata nilivyomaliza form 4 sikuchukua muda mrefu, nikaingia kwenye game moja kwa moja.
Ukaingia kwenye game moja kwa moja.
Yeah.
Wow, asante, vizuri sana. Okay. Sasa hivi kuna watu wanatufuatilia.
Yeah.
Vipi, unawaambia nini ndugu watazamaji ambao wanatusikiliza na wanatutazama kwa sasa, ambao wana ndoto ya kuwa kama wewe sasa hivi, upo kwenye studio yako unafanya mambo yako ya mziki, unawashauri nini?
Yeah.
Ndio.
Yeah, kwanza ndugu watazamaji, hii kazi inahitaji moyo, haihitaji kukata tamaa.
Okay.
Ukikata tamaa kwenye shughuli kama hii inakushinda mapema, lakini ukiweka moyo, ukaweka kujiamini, hata kama watu wasipokuamini kwa muda huo, lakini wewe ukijiamini na kuanza moja kwa moja na kuwa mwaminifu katika shughuli za watu, unaweza ukafika mbali kabisa.
Ndio. Okay. Ndugu mtazamaji, umemsikiliza na hakika ukifanya kama alivyosema utafika mbali.
Yeah.
Utafika mbali kabisa.
Yeah.
Okay, Bwana Yubo, unaweza ukatuonyesha hata mfano wa hivi vitu unavyovifanya, either uimbe au ufanye kitu ambacho kina present hiyo kazi unayoifanya.
Naam, naam. Okay, naweza nikaimba nyimbo moja hapa inaitwa Mtu wa Nne. Huyo ni nani nimuonae? Mtu wa nne ndani ya moto. Huyo ni nani nimuonae? Mtu wa nne ndani ya moto. Kumbe mtu wa nne, wa nne, mtu wa nne ni Bwana Yesu. Kumbe mtu wa nne, wa nne, mtu wa nne ni Bwana Yesu. Asante sana.
Okay. Ndugu mtazamaji wa Freedom Studio, tumemsikiliza mtu wa nne ni Yesu Kristo.
Yeah.
Bwana Yubo, wimbo wako ni mzuri sana.
Naam, naam. Sawa sawa.
Vipi huu wimbo umeutoa kichwani kwako au ni mwimbaji au mwanakwaya amekuja hapa ukausikiliza?
Asante ndugu mtangazaji.
Nyimbo hii ya Mtu wa Nne ina takriban miaka 2 toka nimetengeneza mahali hapa hapa katika studio hii hii.
Ndio. Ndio.
Na kama nilivyosema mwanzo inapatikana YouTube, ukiandika Mtu wa Nne Mkididili EAGT unaipata moja kwa moja.
Yes.
Lakini katika shughuli zangu pia za ufundishaji wangu napatikana kupitia namba za simu ambazo ni 07 67 16 89 96. Narudia tena 07 67 16 89 96.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na location ni hapa hapa Mkididili, lakini pia huwa natoka kama ukinihitaji mahali popote nafika kwa ajili ya kazi hiyo ya ufundishaji. Nafundisha style, nafundisha nyimbo, natengeneza beats na mengine. Asante sana.
Okay, asante sana Yubo. Asante sana ndugu mtazamaji wa Freedom Studio. Ninaamini ulikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nikukaribishe katika kipindi kinachofuata. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Usisahau pia kusubscribe. Asante sana.